Na Raila Amolo Odinga tunaumia. Kuna ushuru inakuja hapa mbele, na hii ushuru,
Yes, my good friends, welcome back again to Raipenda Evans Online TV. Natumai u buheri wa afya, mimi niko fiti, maybe nitambue tu unatazama ukiwa maeneo gani. Na nilikwambia kwamba guys, without wewe hii channel haiwezi fika place iko. Unaona guys, tume make sure tumefika 50K subscribers. Hiyo ndio ilikuwa target yetu. So target yetu ya sasa tumeweka tunataka tufike 60K subscribers. Unaona watu wangu, na niko na imani tutafika. Wale ambao hawaja subscribe, make sure mna subscribe hapo chini ili tuweze kusonga mbele pamoja. Kwa hivyo kama umesubscribe guys, unajua ukitaka kusupport hii channel ili tufikishe 60K subscribers, guys, make sure una like video. Unajua the more una like, YouTube watakuwa napeana wale ambao hawaja subscribe ili waweze kusubscribe. Watakuwa na expose kwa watu wengi. Unaona watu wangu. So guys, Raila Amolo Odinga, Babu Owino ameamua kumshambulia kabisa. Why? This is because Raila Amolo Odinga unajua amekuwa opposition leader. Unaona, in previous months. But in few months Raila Amolo Odinga tumeshtukia ako ndani ya serikali. Unaona watu wangu. Na ukiangalia Raila Amolo Odinga kuna vitu mingi zaidi ambazo Wakenya wanajaribu kupitia. Lakini hizo vitu, na kwa hizo vitu guys, Raila Amolo Odinga ndo anapaswa kabisa kama opposition leader kwanza kuconfront serikali ili kufanya nini? Kuwakosoa ili warekebishe. Unaona watu wangu, unajua serikali tangia Raila Amolo Odinga aingie ndani ya serikali, utakuja kurealize ya kwamba majamaa wana concentrate kwa impeachment ya Rigathi Gachagua up to now. But vitu vingi havirani. Mambo ya NHIF, mambo ya Adani deal, Raila Amolo Odinga ameamua kuzisupport. Unaona? Ameamua kuenda venye serikali inaenda. Sasa Babu Owino ameamua kumtafuta kwa simu severally. Raila Amolo Odinga ashiki call yake kwa sababu anaelewa kwamba Babu Owino anataka kumuuliza hii mambo ya opposition. Kuna kuwa aje? Umeingia ndani ya serikali umenyamaza, Wakenya wanaumia. Unaona? Na tunaelewa kwamba Raila Amolo Odinga ndo opposition ambaye ni strong zaidi. Unaona? Yeye ndo opposition ambaye tunaelewa anaweza tetea Wakenya. But Raila Amolo Odinga ashaingia pale ndani. Anaenda venye serikali inaenda. So Babu Owino, Raila Amolo Odinga amekataa kushika call yake, ameamua kumaddress. Unaona guys, Babu Owino ameamua kumaddress ili aweze kusikiza kutoka hapo.
Baba Raila Amolo Odinga, Wakenya wana shida, Wakenya wanateseka, Ruto ananyanyasa Wakenya, kuna shida pande zote. Hata wanatoka wajumbe wengine wanasema ati hao ndio wanakupatia AU chairperson. Niwaulize Wakenya, yule Kimani Ichung'wah anapiga kura AUC? Huyo ni mtu bure ama sio bure? Na Rais Ruto apatie tu Raila Amolo Odinga kura yake ngapi? Kama Mkenya na Raila kama Mkenya mwenzake. Na kama hataki, hatuwezi mbembeleza, akae na hiyo kura yake, kwa sababu huyu Raila Amolo Odinga ako na enough connections hii Afrika. Na sisi tukibembelezana kila wakati ndio upuzi mingi inatutokezea. Na Raila Amolo Odinga tunaumia, kuna ushuru inakuja hapa mbele, na hii ushuru inaumiza watu. Ukiweka avocado kwa boma ni ushuru, ukiwa na kuku ni ushuru, ukiwa na mayai ni ushuru, ukiwa na gari ni ushuru. Saizi sasa wameleta kwa mkate ni ushuru. Baba, kabla hujaenda AU, tuitie tu maandamano moja tafadhali, tumalizane na huyu mtu.
Guys. So kura ambayo Wakenya wanapeana Raila Amolo Odinga kwenye kiti cha AU ni kura moja ya William Ruto peke yake. Even if William Ruto ana support Raila Amolo Odinga kwa nchi zingine ili aweze kupata kura, but Raila Amolo Odinga anafaa kubaki kama opposition leader kwa sababu aliamua kwamba yeye atapigania nchi ya Kenya. Unaona watu wangu, aliamua kwamba yeye atapigana na ufisadi hapa nchini Kenya. Unaona, atapigana na bei ya vitu ili serikali iweze kurejesha chini. Tukaona clash pia baada ya Kimani Ichung'wah kuongea pale Siaya kuhusu Raila Amolo Odinga. That's why unaona Babu Owino pia aliweza kuaddress hiyo kitu akisema kwamba Kimani Ichung'wah Anaongelea kuhusu Raila Amolo Odinga kwamba atasupport Raila Amolo Odinga, atamsupport kivipi? Unaona? Hii ndio video ambayo Kimani Ichung'wah alikuwa anaongea pia akiwa Siaya. Unaona?
Wakati tulianza safari na rais ya mambo ya National Dialogue na Mheshimiwa Opiyo hapa aliyekuwa minority leader, there are many people who never believed that this country can unite. But Your Excellency, because you and Baba Raila Odinga, you believed in the greater good of all the people of this country. You have united our country and we shall remain united. And we shall not allow anybody, irrespective of what position you hold, to divide the people of Kenya again, ever again. Si baba aendelee AU? Mumesema baba aanguke nayo pia AU. Si mumeona Afrika mzima imeungana kwa baba? Na mimi niwaambie sisi wote bila kuangalia dini, kabila ama chama cha kisiasa, tuko nyuma ya Raila Odinga aende AU as a Kenyan and a great nationalist and a patriot of Africa.
Ikawa ni clash, ikawa ni Babu Owino anamjibu Kimani Ichung'wah. Unaona watu wangu. So guys, Raila Amolo Odinga hajafanya kitu poa. Unaona, kitu Raila Amolo Odinga anafaa kufanya ni kwamba kubakia kuwa opposition leader. Even if atafaulu hiyo kiti cha AU, lazima Raila Amolo Odinga. Na unajua game ya hawa jamaa, na unajua game ya hawa jamaa, William Ruto na timu yake wamepanga ya kwamba Raila Amolo Odinga kiwin hiyo AU seat, basi watakuwa wanaendesha nchi ya Kenya venye watakuwa wanahitaji. Unaona? Wacha nikwambie saa hizi guys, Raila Amolo Odinga angekuwa bado opposition, Rigathi Gachagua angekuwa impeached. Unaona? Rigathi Gachagua angekuwa ndani ya serikali. Nilikwambia ni game. William Ruto aliona anaenda kuimpeach Rigathi Gachagua na bila Raila Amolo Odinga angefaulu. So aliamua kuingiza mzee ndani ndiposa wakafanya hizi vitu zote kwa pamoja. Unaona mambo ya Adani deal, Raila Amolo Odinga na support. Mambo ya NHIF, Raila Amolo Odinga na support. Unaona kila kitu yenye serikali itaamka nayo Raila Amolo Odinga ataisupport, hawezi kuwa against. Unaona watu wangu. Na Raila Amolo Odinga alikuwa against hizi vitu zote. But Raila Amolo Odinga ndio huyu amebadilika, ameingia upande wa serikali, so hajui tena wa Kenya. Unaona watu wangu. So Wakenya wameona ni kama Raila Amolo Odinga amekuwa akiwacheza miaka zote. Kwa sababu Raila Amolo Odinga akiingia ndani ya serikali yameisha hivyo. Unaona watu wangu. So Wakenya wanaanza kujitegemea tu kabisa, wanaanza kufanya juu chini ili waweze kufaulu kuishi ndani ya nchi ya Kenya. Unaona watu wangu, bila opposition leader, kwa sababu opposition leader kazi yao ni ku make sure kama bei ya chakula imeenda juu, lazima wakosoe serikali. So hakuna mtu akukosoa serikali. Unaona William Ruto ni kichwa ngumu. Raila Amolo Odinga ndio huanga anamweza na anasema kwamba tunaanza maandamano, then William Ruto anaanza kutumia wana polisi and so on. Unaona watu wangu. So guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans. Your thoughts utakuwa unaniambia kwenye comment section. Kuwa na siku njema. Bye bye.